Katika jina la Yesu Kristo. Leo ni tarehe 1 mwezi wa 6. Mungu amesema na mimi. Mungu amesema na mimi na ujumbe wa kumhusu aliyemrithi nchi Magufuli, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Amesema nikwambie, nikusomee fungu hili la Biblia, mafungu mawili. Fungu la kwanza liko katika Zaburi 14 mstari wa kwanza, linasema, mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Fungu la pili linasema hivi, liko katika Mithali 22 mstari wa kwanza, inasema heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi na neema kuliko fedha na dhahabu. Kwa hiyo dada yangu Samia Suluhu Hassan, mama yangu Samia Suluhu Hassan, huo ujumbe ni maalum kwa ajili yako. Ni heri uchague jina la Mungu ambaye amenituma kwa nikwambie kuliko cheo, kuliko mali nyingi, kuliko sifa za wanadamu za kupiga saluti, kuliko sifa za machawa wanaokusifia kuwa unatosha. Hapana, hautoshi kuiongoza nchi ya Tanzania, hautoshi kabisa. Kama unaamini kama unatosha, naomba waruhusu wapinzani wako wote, wakina Mpina, wakina Tundu Lissu, wakina Gwajima, wote, hata ungeruhusu hata vyama binafsi vigombee. Uchaguzi Tanzania urudiwe. Watanzania wanataka kuchagua kiongozi wao wa kuwapeleka nchi ya ahadi. Lakini kama unabisha, mpango wa Mungu hauwezi ukauzuia. Mpango wa Mungu lazima utimie. Alafu mimi sasa ni mjumbe, wasema mjumbe hauawi. Mimi ni mjumbe ambaye siogopi kufa, kwa sababu najua Mungu akiruhusu nife, nitakuwa nimekufa mwili, lakini kiroho nitaendelea kuishi. Lakini bora mimi nife kuliko Mheshimiwa Rais ukafa kibudu. Ni bora mimi nife, wewe uwepo hai, ila ufe ndani ya Mungu. Lengo langu nataka ufie ndani ya Mungu, usifie kwa shetani, kwa sababu shetani hana mbingu ya kupeleka. Shetani hana uzima wa milele. Uzima wa milele ni bora zaidi kuliko cheo cha urais. Kacheo ka urais ni kacheo kadogo sana, alafu na mzigo mzito, hata usingizi haulali. Mama, achia urais, upumzike, endelea kuishi kwa amani, alafu Mungu anakupenda, utaishi miaka mingi sana. Omba toba kwa Mungu ulipokosea. Wale watu ulioua mwaka jana tarehe 29, omba toba kwa Mungu, Mungu atakusamehe na anakupenda na utakuwa na miaka mingi sana ya kuishi. Na mimi nakuombea miaka mingi kama alivyoishi Ezekiel. Lakini ujumbe ukipuuza, basi Mungu atashughulika na wewe. Mungu atashughulika na wewe. Niwe niko hai au niwe nimekufa, Mungu atakushughulika na wewe. Na imani ujumbe utakufikia, kwa sababu aliyotuma ujumbe na ana nguvu kuliko wewe, na ana nguvu kuliko wewe. Katika jina la Yesu nakuombea mwisho mwema, najiombea mwisho mwema. Naiombea dunia nzima mwisho mwema. Naomba ufalme wa giza katika dunia nzima uondoke, kwa sababu giza imeanza kutawala dunia. Dunia iko mwishoni. Ufalme wa giza uondoke dunia nzima, bali ufalme wa nuru ukatawale katika dunia nzima. Naiombea Afrika, naiombea Tanzania, naiombea Mbeya, naiombea Kyela, naiombea Boda. Naombea wanadamu wote chini ya jua mwisho mwema. Ni katika jina la Yesu Kristo nikiomba na kuamini na kushukuru pia. Amen.